Kutoka visiwani Zanzibar, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali. Ni maamuzi ya mkuu wa wilaya ya Mjini Unguja Rashid Simai Msaraka ya kupiga marufuku kwa jamii ya Kimasai kutembea na zana zozote katika maeneo mbalimbali ya mjini. Uamuzi huu wa serikali unakuja ikiwa ni siku kadhaa baada ya mtu anayedhaniwa kuwa ni jamii ya Kimasai kumshambulia mtendaji wa mamlaka ya Mji Mkongwe ambaye alikuwa akitekeleza majukumu yake katika eneo la Darajani.
Jambo jingine ambalo tumekubaliana hapa ni utamaduni wa kubeba marungu na masime. Hili tumekubaliana kwamba kwa mujibu wa utamaduni wetu wa hapa Zanzibar, kutembea na masilaha mazito kama haya ambayo tayari yashaashiria uvunjifu wa amani kwa sasa iwe ni mwiko. Kwa hivyo katika vikao vyenu muambiane kabisa kwamba ukitembea katika wilaya ya mjini, umenifahamu, ukikamatwa una sime una rungu, utakuwa umejiingiza katika matatizo, na pengine mkoa wa mjini mzima. Na nafikiri Mheshimiwa mkuu wa mkoa baadaye atatoa kauli yake inayohusiana na masuala ya kimkoa. Kwa sasa mimi nazungumza kwenye wilaya yangu ya mjini ambayo na mamlaka. Kwa kiashiria hichi kilichotokea, ni marufuku kwa mtu yoyote wa jamii ya Kimasai au anaoekti kama yeye ni jamii ya Kimasai kujihusisha na suala la kubeba masime na marungu katika wakati anafanya shughuli zake za kijamii. Tunaelewa kwamba ni sehemu ya utamaduni wenu na ni sehemu muhimu ya utamaduni wenu na tunaendelea kuheshimu, lakini tunakuombeni kwa sababu ya hali halisi ilivyo na utamaduni wa Zanzibar ulivyo na kwa matukio ambayo tayari yameshatokea kwenye utamaduni huu, tuvumiliane, muache sime zenu majumbani na visu vyenu majumbani ili muishi kama tunavyoishi sisi.